Ya Watanzania katika kuleta uchumi wa Tanzania, katika kuwaunganisha Watanzania. Tunamzungumzia hapa ni hayati Benjamin William MKAPA. Hakika tutaendelea kumkumbuka siku hadi siku. Zoezi linalofanyika hivi sasa ni kutoa mwili katika gari ambayo umeubeba na kuupeleka katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ibada takatifu. Kumbuka kutakuwa na ibada takatifu na baada ya hapo kutakuwa na protocol mbalimbali. Kumbuka kwamba hapa uwanjani tayari Mheshimiwa Rais yupo katika eneo hili, Makamu wa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan yupo hapa, Waziri Mkuu na viongozi wengine wote wa kada ya juu wako hapa, na wananchi wakazi wa jiji Dar es Salaam, maeneo ya Temeke na viunga vyake na jiji la Dar es Salaam kwa upana wake, wote wako hapa. Hakika ni eneo ni tulivu, hali ya hewa ni nzuri inayoridhisha kuwepo hapa, lakini kila mmoja amejawa na huzuni kumkumbuka, kumlilia mzee wetu, baba yetu, babu yetu, kadiri tunavyoweza kumuita kutokana na umri wako na namna gani umeshuhudia kazi zake za kuongoza nchi yetu ya Tanzania katika kipindi chake. Kumbuka aliingia madaraka mwaka 1995 akahudumu mpaka 2005. Nazungumzia miaka takriban 10 katika maisha yake yote ya kutendeka hapa. Amechukua ama amekuwa katika nafasi mbalimbali ambazo ametumikia. Ametumikia kama mbunge, ametumikia kama waziri na hasa katika tasnia ya habari ametumika vizuri sana. Amekuwa kama mwandishi wa habari wakati huo awamu ya kwanza, anazungumzia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ametumika hapo, lakini ametumika kama waziri mambo ya nje, nguli wa masuala ya diplomasia nchini Tanzania, ambazo leo hii bado zinaendelea kwa majina yale ama zimebadilishwa, lakini mawazo makubwa kabisa yalitokea kwake. Hakika kila Mtanzania ataendelea kumkumbuka kwa nafasi aliyoitendea nchi yetu ya Tanzania. Wakati tukimuaga, kila Mtanzania anatafakari, anapaswa ajitafakari mwenyewe ni namna gani anatumika katika nchi hii katika kuiletea maendeleo. Mtazamaji wa Channel 10, endelea kufuatilia picha bora hizi kutoka hapa Channel 10. Utaratibu tu wa kushusha mwili unapita katika zulia jekundu. Unavyoona hapa kwa karibu kabisa ndio mwili tunaona huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa na huzuni kubwa sana. Tunaweza kuona sura inajieleza. Okay, askari ndo hao wamebeba mwili, unapelekwa taratibu kabisa kwenda katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya ibada takatifu. Eneo ni kimya sana, ni kimya sana. Eneo watakuwa wanaondoka eneo hili, na baada hapo sasa wananchi, kutokana na protocol ambazo zimeandaliwa hapa, tutaendelea kuwepo hapa kupatia matangazo haya moja kwa moja kutoka eneo hili kuonyesha Watanzania wakiwa wanajumuika katika kumwaga mzee wetu Mzee Benjamin MKAPA. Tayari mwili umeshikwa katika hiyo nyumba ama banda lililoandaliwa maalum kabisa ambapo mwili upo humu ndani kwa ajili ya kupatia nafasi sasa Watanzania kuingia. Kama unavyoona msafara huu wa Mheshimiwa Rais ndio unaondoka hapa katika maeneo haya ya uwanja huu wa Uhuru, na baada hapo ratiba inayofuata ni wananchi kwenda kutoa heshima za mwisho. Kumbuka ratiba hii inaanza leo, kesho na kesho kutwa, kabla mwili haujaondolewa hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule Mtwara kwa ajili ya mazishi. Kama vile ratiba ilivyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Haya yote unaweza kuyapata kupitia hapa Channel 10. Endelea kufuatilia picha hizi ambazo zinaendelea hivi sasa tukishuhudia Mheshimiwa Rais akiondoka maeneo. Eze ndio kama tunaona hivi Mheshimiwa Rais anaondoka.
Ndio ninachoweza kusema mtazamaji, kama ambavyo anashuhudia, hii ndiyo Tanzania na hii ndiyo tafsiri halisi ya msiba wa kitaifa.
Ndio. Ndio.
Hii tunaweza kusema kwamba ndiyo heshima ambayo Mheshimiwa Benjamin William MKAPA alistahili.
Ndio.
Umefafanua vizuri, itifaki hiyo inazingatiwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe MAGUFULI baada ya kuipa umuhimu misa hii, baada ya kuipa heshima yake misa hii takatifu ya kumwaga, kwa sababu shughuli hapa kubwa ilikuwa ni misa takatifu kwa ajili ya kumwaga Mheshimiwa Benjamin William MKAPA. Na ukiangalia ni kwamba viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe MAGUFULI ambaye alifika hapa Dar es Salaam akitoka katika makao makuu ya nchi kule jijini Dodoma kuhakikisha kwamba anashiriki ibada hii, misa hii takatifu ambayo ni ya kumwaga Mheshimiwa Benjamin William MKAPA, makamu wa rais, hali kadhalika viongozi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia, na hiyo ndio mandhari ya uwanja wa Uhuru.
Ndio.
Na pembeni yake Ndicho ambacho tulikuwa nakizungumza na Watanzania. Kila mmoja amekuwa akitoa ushuhuda wake kwamba kuna uwanja mkubwa wa michezo na burudani ambao Mheshimiwa Benjamin William MKAPA ambaye mwili wake upo katika uwanja huu wa Uhuru, katika banda hilo linaonekana katika mabanda yaliyopo hayo ambayo yamejengwa kabisa kwa unadhifu, kwa ustadi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wakiwa pia wanashirikiana na idara mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa, yani Tanzania.
Bendera ya kwa upande wa Zanzibar, nazungumza Unguja na Pemba, ambaye atakwenda kule si mwingine Hassan Mwinyi huyu, Hussein Mwinyi akiwa anatoka maeneo haya kuelekea katika ratiba nyingine. Kumbuka tuko hapa tuhakikisha kwamba tupatie maelezo ya kutosha na ufahamu hapo ulipo, tukiamini kwamba kama hauko Dar es Salaam basi wewe utakuwa unapitia Channel 10 unapata maelezo ya kutosha na kila kitu. Kumbuka kuna nyimbo za maombolezo zikiendelea kuimbwa kupitia kundi zima la TOT, na tutakupatia ratiba na muda wa kupata kusikiza vizuri hizo nyimbo za maombolezo akiwa anaondoka katika maeneo haya hapa tayari kabisa. Hizi ni picha za juu zikionyesha eneo la uwanja huu lilivyo, na jengo dogo panaloliona ndipo ambapo mwili huo wa mpendwa wetu hayati Benjamin William MKAPA umepumzishwa kwa sasa, tayari kabisa kupata maelekezo kutoka kwa mwongoza shughuli. Utaona Watanzania wakienda kumshuhudia, kumwaga, heshima za mwisho zitafanyika hapa. Eze.
Naam. Albert, mandhari hiyo inayoonekana ni ya uwanja wa Uhuru ambao huu uwanja ni wa hadhi yake.
Ndio
Tuna maeneo mbalimbali ambayo yana hadhi ambayo katika shughuli zenye hadhi ya kitaifa zinafanyika hapo. Na namuona ni Balozi John Kijazi ambaye pia anaondoka, ambaye huyu ndio mwenyekiti sasa wa kamati, mwenyekiti wa shughuli hii ya msiba.
wa shughuli hii.
Yeye ndiye ambaye ameshika ile itifaki yote na yeye ndiye ambaye ana katika ule uratibu. Basi ina maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekasimu, lakini vile vile ikiendelea kufuatilia kwa karibu chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba hii shughuli ambayo ni ya kitaifa ya kumwaga si tu mpendwa wetu, kumwaga kiongozi mkubwa wa taifa hili, lakini vile vile ambaye ni mwamba, unaweza kusema kwamba ni simba wa Afrika ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya utulivu na amani katika bara hili la Afrika. Nilikuwa nazungumza kuhusu uwanja wa Uhuru ambao wenyewe ulikamilika na matumizi yake ulianza mwaka 1961. Tangu shughuli za kwanza kabisa, unakumbuka shughuli za uhuru wa Tanganyika ambazo zilifanyika pia hapa. Kwa hiyo huu unabaki kuwa nembo ya Tanzania. Hii kwa chochote ambacho kinafanyika katika uwanja huu, ukiachilia mbali masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini shughuli yote ambayo inakuwa inafanyika hapa inakuwa na hadhi ya kitaifa, yote ambayo inafanyika hapa. Lakini tuna maeneo mbalimbali ambayo ni mengi ambayo ni sawa sawia na hii hapa. Naam.
Haya, mtazamaji, bado tupo hapa na tunakupatia matangazo haya kutokea hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika shughuli nzima kabisa ya hayati.
Naam, na anayeondoka sasa huyu ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania, General Venance Mabeyo akiwa ameongozana na Meja Jenerali Charles Mangela Mbuge ambaye ni mkuu wa JKT wa Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye wao ndio sasa katika ujenzi huu ambao tumeuona.
Ndio.
Ukitazama mandhari ya uwanja, ukiachilia mbali ile eneo ambalo linatumika kwa ajili ya michezo, ukiachilia mbali sehemu majukwaa ya kukaa watu, mabanda yote unayoona yamefanywa na vijana wakakamavu ambao ni askari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakishirikiana na JKT, idara mbalimbali za JKT. Kwa hiyo hata ukiwaona hao ninaowazungumza, nilizungumza hapo awali kwamba viongozi hao walikuwepo kuhakikisha shughuli yote hii inafanyika kwa ufasaha, na leo hii tunawashuhudia pia katika misa hii, na wamekuwa ni watu ambao wameshiriki na shughuli ya kitaifa. Hawa ni watu muhimu. Kuna mengi ambayo tumeyashuhudia yakiwa yamefanzwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini vile vile na Jeshi la Kujenga Taifa, vijana ambao wako hapa. Naam.
Haya, tunamwona mjane Mama MKAPA akiwa naye anatoka eneo hili kwa ajili ya kufuata ratiba nyingine. Kama tunavyokuambia wote hawa wanaondoka sasa baada ya ibada hii takatifu, misa takatifu ambayo imekwisha na mwili umewekwa pale kwa ajili ya Tanzania, na mjane tumeona sasa akiwa anaondoka katika eneo hili kwa ajili ya kwenda kuanza ratiba nyingine na kuwaachia Watanzania kupata nafasi ya kumwaga mpendo wao hayati Benjamin William MKAPA. Mtazamaji wa Channel 10, endelea kufuatia matangazo haya moja kwa moja. Mama ndio anaondoka enda kupumzika na kuendelea ratiba nyingine kule nyumbani. Naamini kabisa kuna wageni ambao wataenda kuja nyumbani kuongea naye kumfariji, lakini hapa wanatuachia sisi mpenda wetu. Ukiangalia bendera ziko nusu mlingoti, kwa maana kwamba ni maombolezo haya, maombolezo haya yanaendelea, ndio ishara hii. Wala usishangae mbona bendera nusu mlingoti, ni kwa sababu tupo kwenye maombolezo haya. Yote yanafanyika kwa sababu tupo kwenye majonzi, taifa lipo kwenye majonzi, Watanzania wapo kwenye majonzi wakitafakari utukufu wa Mungu mkuu kabisa kumchukua mpendwa wetu, lakini pia wakitafakari kazi ambazo zimefanywa na mpendwa wetu Benjamin William MKAPA wakati wa maisha yake.
Naam, hiyo yote ni familia ambayo inaondoka hapo.
Kama ambavyo itifaki yenyewe inataka haya mambo yafanyike kwa mujibu wa tukio hili zima ambalo linafanyika hapa, wakiwa familia wakiwa wameambatana basi na viongozi mbalimbali wa kiserikali, na tukimshuhudia hapo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye pia ndio anahakikisha kwamba itifaki hii kuondoka kwa viongozi wakuu wa kitaifa wanakamilisha ili sasa ile itifaki ya Watanzania ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Uhuru wanashiriki hili tukio la kumwaga Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.